Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika wali wa nazi wa njegere na carrot. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye mahitaji. Mahitaji ni mchele vikombe 3 na nimetumia pishori, carrot 2 zilizokatwakatwa kama hivyo, njegere au peas, tui jepesi au matusha vikombe 3 na tui zito vikombe 2. Na kikombe nilichotumia kupimia mchele pamoja na matusha na tui zito ni kile kikombe cha chai cha kawaida cha size tu, si kikubwa sana wala pia si kidogo sana. Kwa hiyo weka mchele wako kwenye sufuria, alafu weke njegere pamoja na carrot. Na kwa aina hii ya wali ya kuweka carrot pamoja na njegere, sio lazima uweke nazi, unaweza ukapika kwa ile njia nyingine bila nazi. Lakini ukiweka nazi pamoja na hizi carrot na njegere inaleta ladha nzuri. Inaleta ladha nzuri na pia muonekano mzuri wa wali wako. Kwa hiyo muonekano utakuwa mzuri kwa sababu kama tunavyoona hapo kutakuwa na nyeupe nyeupe, orange ya carrot na green green ya njegere. Alafu weka tui jepesi na ukoroge vizuri, pia weka chumvi. Unaweza ukaweka chumvi kiasi chako. Alafu bandika motoni uache ichemke. Kwa hiyo bandika motoni uiache ichemke mpaka tui jepesi lipungue sana au likauke. Na likishakauka weka tui zito, alafu pia ukoroge vizuri na uiache motoni mpaka nalo tui zito likauke. Kama mnavyoona hapo tui zito pia limekauka. Kwa hiyo ni wakati wa kuufunika huu wali. Kama unatumia gas utafunika wali wako, upunguze moto, uache upikike kwa moto mdogo mdogo sana. Na kama unatumia jiko la makaa basi utaweka makaa ya juu na chini. Na baada ya hapo wali wako uko tayari. Unaweza ukaandaa kwa mchuzi wa nyama au mchuzi aina yote ambao kwamba utapenda wewe mwenyewe, au pia unaweza ukaandaa kwa maziwa mala na nyama kavu pamoja na achari ya maembe au achari ya ndimu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow Instagram @farwatskitchen. Asanteni sana na kwaherini.